Nishiriki kalamu kubwa aliyoiandaa Mwana-Kondoo mbinguni. Nimepewa kadi niandae wimbo mzuri ili nikaimbe naye Bwana juu mbinguni. Nimekabidhiwa vazi la sifa, tiketi ya kuingilia kwenye kalamu ya Bwana Yesu. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 haleluya Bwana, oh haleluya, haleluya. Usifiwe Mwana Kondoo, Mwana Kondoo uliyechinjwa Bwana, kamnunulia Mungu watu makabila wakusifu wewe, wewe kawafanya ufalume na makuhani, tazama watawala milele. Usifiwe Yawe, Mwana Kondoo uliyechinjwa Bwana, kamnunulia Mungu duniani watu makabila wakusifu wewe, wewe kawafanya ufalume na makuhani, tazama watawala milele. Ukisoma Ufunuo ile sura ya 14, Yohana aliona maono haya, akaona mwana kondoo kasimama mlimani, na watu wale walioalikwa kwenye karamu wameandikwa kwenye nyuso zao jina lake na la Baba yake mbinguni. Aliona wanaimba wimbo mpya ambao hapana aliyeweza kufahamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mataifa wateule tutakuja shirikiana nao kwenye mwaliko huo wa Mwana Kondoo Yesu. Hatutaulizana wewe ndugu ni taifa gani, maana sisi sote tutakuwa taifa moja. Hatutaulizana wewe ndugu ni kabila gani, maana sisi sote tutakuwa kabila moja. Tutaimba, tutaimba, haleluya, amen. Haleluya, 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 Bwana. Haleluya, Yahweh. Haleluya, haleluya, Bwana. Usifiwe Bwana, Mwana Kondoo uliyechinjwa Bwana, kamnunulia Mungu Makabila wakusifu wewe Bwana, kawafanya ufalume, makuhani, tazama watawala, haleluya. Usifiwe Bwana, Kombozi wetu uliyechinjwa Kalvari, Bwana kamnunulia Mungu makabila wakusifu wewe Bwana, kawafanya ufalume, makuhani, tazama